Waswahili na waiteni hapa, kuna jambo kumhusu mtoto wa Diamond Platnumz, Naseeb Junior. Bana, huyu ndio pacha wa Diamond Platnumz kulingana na maoni ya watu mbalimbali, familia ikiwemo Mama Dangote mwenyewe na yeye mwenyewe, mara kadhaa akizungumza kwamba huyu ndio pacha wake, kwamba Diamond Platnumz anafanana sana na huyu mtoto wake ambaye siku ya leo, muda mfupi uliopita ameweza kumposti Naseeb Junior huyu. Na katika hii posti ambayo Diamond Platnumz ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram imezua mijadala mbalimbali huko kwenye mtandao huu, na watu wamecomment sana jamani kuhusiana na huyu mtoto wa Diamond Platnumz Naseeb Junior. Sasa kabla hatujaenda kwenye comments za watu kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Diamond Platnumz, turudi nyuma kidogo jamani. Kuna mtoto wa Diamond Platnumz na Zari ambaye ni yule Nillan, ambaye amezaa na Zari the Boss Lady. Watu wengi wamekuwa wakizungumza sana kwamba mbona Diamond Platnumz huwa hamposti Nillan, huwa anamposti sana huyu Naseeb Junior na Princess Tiffah Dangote. Kwa nini yule Nillan huwa hapostiwi sana? Kumekuwa na kitu ambacho kipo ama pengine tunaona hata akienda South Africa kule kwa ajili ya kwa Sabahi, mara nyingi tunaona tension kubwa iko kwa Tiffah zaidi kuliko kwa Nillan. Mimi Mswahili nilifanya uchunguzi mdogo kupitia kurasa za Instagram za Zari the Boss Lady kipindi ambacho anasherehekea ile siku ya wanawake duniani. Aliweza kuposti picha mbalimbali za watoto wake tangu wakiwa wadogo mpaka wamekuwa watu wazima. Kuna mtoto wa pili jamani, yule mtoto wa pili ama watatu wa Zari the Boss Lady. Ni mtoto wa tatu yule wa mwisho, achana na hawa wawili, Tiffah pamoja na huyu Nillan. Yule wa tatu alivyokuwa mdogo alikuwa anafanana sana na Nillan, ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz. Watu wakawa wanajiuliza, kwa nini imekuwaje? Na ukimtazama yule mtoto wa tatu ambaye anafanana sana na Nillan kipindi alipokuwa mdogo, ni mtoto wa yule aliyekuwa mume wake wa mara kwanza, na yule mtoto wa Zari the Boss Lady yule ambaye sio wa Diamond, ambaye alikuwa anafanana sana na Nillan alipokuwa mdogo, anafanana pia na jamaa ambaye alizaa na Zari the Boss Lady ambaye mume wake yule. Sasa watu wakawa wanajiuliza sana kuhusiana na hili. Huu mzozo umekuwa muda mrefu sana. By the way, hatutaki tuende sana huko nyuma na kuwapeleka watu mbali zaidi, kwamba labda pengine hiyo ndo watu wanafikiria, labda pengine kuna uchakachuaji pale, ndio maana labda Diamond Platnumz anaweza kumposti mtoto huyu zaidi kuliko anavyoweza kumposti yule Nillan na nini. Sasa kumekuwa na comment nyingi sana jamani kupitia ukurasa huu wa Instagram wa Diamond Platnumz, na one of the comments ni kutoka kwa Mama Dangote mwenyewe ambaye ameweka alama ya vikopa kopa pale na nini. Bana, comment ya pili hapa ni kutoka kwa D Uwezo. Bana, D Uwezo mnamfahamu, huyu ni kijana mdogo, mtoto fulani hivi ambaye ni machachari sana na dance sana. Ameweka vikopa kopa na nini. Na comments nyingine hapa ni kutoka kwa Rosali Kiozi, anasema son like a father. Umeona the way ambavyo watu wanamtazama huyu mtoto kama anafanana sana na Diamond Platnumz. Lakini mwingine ndo Miss Rain anasema mtoto wangu Naseeb kakua, mashallah. Na kweli mtoto amekuwa na kitu ambacho kinawachowashangaza sana watu wengi. Lakini huyu anaitwa Mkali Wenu Original anasema huyu ndio Dangote kabisa, yani ka copy and paste. Bwana, huyu anaitwa Didi Diana anasema hapa kafanana na Tanasha jamani. Jamani, kuna jengele lingine huku kwamba mtoto huyu kwa sasa anaonekana kama anafanana fanana kidogo na Tanasha. Kuna sura ya Tanasha imekuja hapa. Na huyu anaitwa DJ Tumbo anasema kama unampenda mtoto wa Diamond Platnumz tujuane hapa. Tumeshajuana jamani, huyu kijana tunampenda wallahi. Lakini huyu anaitwa Deusi Marco anasema live handsome boy. Wow, ya mtoto ni mzuri kikweli, ni mzuri, mashallah. Na huyu anaitwa Sari Shoes anasema nilikuwa najua mtoto huyu mwingine Ginger Liquor Store anasema copy na baba, Mwenyezi Mungu akukuze vyema toto. Lakini huyu mwingine anaitwa Official Brian Mitindo ameweka vikopa kopa na nini pale. Lakini huyu mwingine anaitwa Mwinami Jane anasema haka ni kama kaswala. Lakini huyu anaitwa Sid Brown anasema this diamond sun is soon is so clean. This diamond sun is so clean. Yani huyu mtoto wa Diamond ni msafi sana. Na huyu hapa boy msafi anasema nikajua wa kike kumbe Naseeb.
The way ambavyo labda mtoto huyu alivyokuwa handsome na nini, pengine watu jamani Waswahili. Huyu anaitwa Bwaxi cha Upole anasema Mungu nisaidie nifanane na watoto wangu, sio wafanane na mama watoto. Na huyu mwingine hapa anaitwa Lesa Boy anasema ila Mwija Boy anakushushia nyundo mingi mingi, ila ukisemwa sana wewe ni big icon, stay, ukisemwa sana wewe ni big icon, stay there na nini. Huyu mwingine anasema mmefanana sana kama mazombi. Lakini watu wengine wakiweka vikopa kopa na nini hapa. Bwana huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz anaitwa Naseeb Junior. Amepostiwa na baba yake hapa na nini, imezua gumzo mbalimbali, lakini wewe ni muda wako sasa wa kuweza kuweka comment hapo chini kwamba huyu mtoto jamani anafanana na mama yake Tanasha Donna ama anafanana na Naseeb mwenyewe Diamond Platnumz. So weka hapo comment yako hapo chini, lakini pia vile vile tuzungumze kuhusiana na yule mtoto wa Diamond mwingine Nillan. Kwa nini yule bwana Nillan huwa hapostiwi sana kama huyu mtoto wa Tanasha Donna? Yes, uwanja ni wako kucomment hapo, na ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kushare habari zetu ili ziwafikie watu wengi zaidi. Na mimi naitwa Mswahili na bwana, hii ni AfroMedia.